Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Jina langu naitwa Amani Ernest Mbijima. Mimi ndo mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Tuko mahali hapa wilayani Hanang' kuunga juhudi za Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa majanga yaliyowapata Watanzania wenzetu. Majanga ni makubwa, wilaya ya Hanang' uharibifu ni mkubwa. Kaya zimechukuliwa na mafuriko, watu wamekosa makazi, wenzetu wametangulia mbele za haki, kuna majeruhi. Kwa hiyo hali ni tete sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kuungana na Watanzania wote ili kuweza kuwashika mkono Watanzania wenzetu wa wilaya ya Hanang' kwa chochote ambacho tumejaliwa nacho. Kwa hiyo hapa tulivyokuja, tumekuja kuwezesha, tumekuja tumechukua kuna taulo za kike, kuna pampers, kuna sabuni, kuna miswaki, vyakula, dagaa, tumechukua maziwa ya unga na vyakula vingine vyote pale ambavyo tulikuwa tukivishusha nadhani ni vingi, kwa lengo la kwamba kuhakikisha kwamba wenzetu wanapata mahitaji. Kwa hiyo hilo ndio lililotuleta hasa hapa Hanang'. Kwa niaba ya Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania, wale wakurugenzi wote wana umoja wamepokea hii taarifa kwa masikitiko makubwa sana.
Wengi wenu nikiwatizama hapa mlishapiga hatua za kimaisha. Leo janga hili limewarudisha nyuma.
Nyuma.
Hakuna aliyepanga. Kikubwa tunachoweza kuanza nacho ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapumua nyie mliobakia hapa. Kwa hiyo serikali bado iko hapa. Kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabiliana na janga lilipotokea, lakini sasa tunaendelea kujaribu kuhangaika kujua tunafanya mipango ipi ya kurejesha hali. Kwa hiyo kikubwa tutakachokifanya ni kuhakikisha changamoto kwanza zinazowakabili hapa zinaondoka. Lakini la pili, tuone kadiri tutakavyoweza na tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, angalau tuanze kurejeshana, kila mtu aende akawe na mahali kwake huko kwa namna yoyote itakayowezekana. Kwa sababu hatuwezi kukaa hapa siku zote. Inawezekana ndugu zanguni? Haiwezekani. Kwa hiyo nimekuja hapa leo, tumeanza kupokea misaada. Tunachokifanya kama ofisi ya Waziri Mkuu kwa maelekezo ya viongozi wetu, kwanza kuhakikisha kwamba misaada hii yote tunayoipokea inakuja kwenye mikono yenu na sio mahali pengine. Na jambo hilo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, kama ni misaada ya fedha, kama ni misaada ya vifaa kama hii tulionayo hapa. Tumeendelea kupokea na mimi nimetoka kupokea mingine na tunaendelea kupokea mingine, lakini kamati yangu iliona hatutakuwa tunatenda haki. Tunapokea misaada inaingia huko pamoja na ile iliyogawiwa mwanze kutumia, lakini ni lazima tunachokipata sasa tuanze kukirejesha kwenu moja kwa moja. Kwa hiyo kilichonileta hapa, tunaanza na kuanza huku, tutamaliza pale misaada itakapokuwa imefanya nini?
Imeisha.
Imekwisha. Kwa hiyo chochote tutakachokipata, kama ni kijiko kimoja kimoja, tutagawana kijiko kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Kama vitaletwa vijiko tena vingine, tunatakiwa tugawane tena kingine kingine, tutagawana hivyo hivyo mpaka misaada itakapokwisha. Na naomba niwahakikishie, ni lazima nisimamie kwa nguvu zangu zote, na tunaomba Mwenyezi Mungu anisaidie mie na wote wanaonisaidia, kusudi jambo hili lifanywe kwa uaminifu.
Asante.
Tufanye kwa uaminifu kwa sababu ni sehemu ya ibada yetu sisi kwenu. Na tumekubaliana atakayejaribu kuiba, kuweka uongo na kufanya utapeli wa namna yoyote, mimi mwenyewe binafsi na timu yangu hatutamwonea aibu. Tutachukua hatua. Tunataka hii haki kidogo itakayopatikana ifike kwenu. Kwa hiyo na mimi leo nimepita nikasema hatuwezi kukaa na vitu huko, bora tuanze kuvitoa kwenu, na Mheshimiwa Rais atafurahi kuona misaada inayopatikana inaanza kwenda kwa Waathirika walengwa wenyewe. Pata hivi ambavyo nitavigawa kwa familia chache. Kwa hiyo zote zitapata hivyo hivyo kwa kuanzia kwenye makazi.